Leo sipigi kura kwa sababu katika constitution ya KMA inasema vizuri, ikifika wakati ya election tunakuwa na ajenda tatu, ambayo ajenda ya kwanza inakuwa ni AGM. Tunasomewa accounts vile ziko. The second agenda ni wale incumbent wanakuwa nini, wanamwagwa chini na wanakuwa ni maraia. The third agenda ndio inakuwa election. Na hii election mimi naona siwezi kuipiga kwa sababu wale the incumbent ndio wamefanya process ya election yote, nao ndio wako pale, ni rigging inaendelea.
Mimi ninalalamika kwa ajili ya hiyo uchaguzi haikuenda kwa njia ya kihalali. Kwa hivyo tunapendekeza uchaguzi ahirishwe mpaka wakati itakapotajwa tena. Kwa hakika sisi muda mrefu, kwa miaka 6, hakuna kitu ambaye tunapata. Muslim Secondary School imezeeka, hakuna watoto. Misikiti haina hata rangi, haina nidhamu. Kwa hivyo watoto mayatima wanateseka. Watoto walikuwa wanapata basari kwa njia ya Muslim Association, lakini zaidi ya miaka 6 watoto hawasomi shule.
Mimi kwa jina mimi naitwa Botul Shaban Biringi, na sisi tuko na uchungu sana. Tumepigia Alfani kura mpaka sasa mwaka 6. Alitudanganya atatufungulia account, alitudanganya sisi wajane watatuona, alitudanganya mayatima ataona, alitudanganya mwenye hana uwezo atasaidia. Sasa hii hata mimi mwenye nasema sijaona sura yake, hatujawahi kumuona. Mimi niko na mayatima sita iko nyumbani, hakuna hata mtu nanisaidia.
Kwa hivi tunaomba serikali jamani, na wale viongozi ambao Mwenyezi Mungu atawajalia washike usukani watusaidie, na Matiang'i mwenyewe asimame atutetee sisi kina mama na Waislamu kwa jumla. Ni hayo tu.
Sisi tumekuja hapa, tulitaka tuzungumze na wao, tuwaambie watueleze wazi kwa nini wamebadilisha ratiba ambayo wao wenyewe walikuwa wameweka. Lakini mpaka sasa hivi kama vile mnavyoona wao hawajakuja, na sisi tutaambie wafuasi wetu ya kuwa hakuna kuondoka hapa mpaka huyo chairman aje na secretary aje, watueleze kwa nini waliamua kubadilisha utaratibu na ratiba ambayo wao waliambia wanachama ya kuwa itatumika.
Kwa hivyo utakubali matokeo iwapo?
The 27th today. And as you can see, according to the appointment and the request from the Kisumu Muslim Association, me and my team, we have arranged, and as you can see, the process is peaceful.